Of America and the President of the Republic of Kenya.
Safari yake ya siku 3 humu nchini, Rais Barack Obama iliangaziwa sana na kuwa hadharani, wengi wakiwa na matumaini ya kumwona rais huyo wa kwanza wa Marekani kuzuru nchini. Lakini wengi waliachwa gizani alikofanya shughuli zake za kibinafsi, ikiwemo alikolala Rais Obama, suala ambalo lilizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Hoteli ya Kempinsky ndiko alikokula chakula cha jioni siku aliyofika. Duru zikiarifu kuwa rais huyo alikula wali na mchuzi wa kuku na ndizi. Hoteli hii ya Villa Rosa Kempinsky ikiwa mojawapo za hoteli ambazo usalama umeimarishwa na kuaminika kuwa malazi ya Rais Barack Obama.
Dada, njoo kaa hapo.
Mama Sara hapa akiwa kwenye pilkapilka ya kuondoka hoteli na kuthibitisha machache.
Wachamo gimoro amora.
Tulikula kila kitu hotelini.
Kaka hotel ikete chiemo mihero.
Mimi nilikula kuku
Nyakwara be nochamo kuon onge gi mchele.
na mjukuu wangu alikula kuku na wali na wala sio ugali.
Aidha, hoteli yenyewe iliweza kupewa ulinzi mkali, huku mkurugenzi wa hoteli hii akithibitisha kuwa walipokea wageni wengi.
Villa Rosa Kempinsky, in the last year and a half that has been around, has hosted literally every head of state that has come into the city.
Ndio sehemu ambayo Rais Barack Obama aliweza kujumuika na familia yake kwa chakula cha jioni, sehemu ambayo ilifanyiwa marekebisho sio haba. Hata hivyo, kutokana na mkataba wa kisiri, hoteli hiyo hairuhusiwi kuweka wazi kwa umma iwapo Rais Obama alilala hapa au la.
I am not at liberty to confirm any guest who stayed in the hotel, leave alone a president or a head of state. Our policies normally don't allow us to disclose details of guests who stayed for confidentiality.
Kwa sasa hoteli ya Kempinsky imesalia chini ya ulinzi mkali. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.